Mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania umepanga kuwawezesha zaidi ya vijana 12,000 kiuchumi katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wake, ambapo wanawake ni 6,130, wanaume 4,905 na makundi maalum 1,226. Utekelezaji huo unahusisha mikoa ya Kagera, Geita, Tabora na Tanga. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko amebainisha hayo wakati akizindua rasmi mradi wa kuwezesha vijana kujikwamua kiuchumi katika hafla iliyofanyika wilayani Bukombe mkoani Geita. Daktari Biteko amesema kuwa tangu mradi huo ulipoanza mwaka 2022 umekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza kipato kwa vijana na kuongeza ajira.
Ameziona, mwendesha bodaboda zimemfikia, na wengine wote ambao wako kwenye mnyororo mzima wa kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo miradi kama hii inapotokea kwenye nchi yetu, manufaa yake si tu uwepo wa mradi wenyewe, lakini ni mnyororo mzima wa upatikanaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo Watanzania wanazichangamkia. Tangu kuanza kwa mradi huu mwaka 2022 hadi sasa, jumla ya Watanzania 9194 wamepata nafasi ya kufanya kazi za ndani ya mradi huu na hivyo kujiongezea ajira na kuongeza kipato kwa Watanzania. Mnajua pia kuwa mwaka wa jana 2024 kampuni ya EACOP ilitoa mafunzo ya vijana 170 na kuwapatia kazi kwenye miradi hii ambayo inaendelea. Lakini vile vile vijana wengine 110 wapo katika masomo, wanatarajiwa kujumuishwa katika mradi huu kwa ajili ya kuujenga na kuendeleza. Vile vile kampuni imetoa ufadhili wa vijana kwa ajili ya kwenda kusoma kwenye michuo mbalimbali nchini, vijana 238. Wote hawa ni ufadhili unaotolewa na mradi huu. Haya yote ni manufaa ya mradi wa bomba hili tunalolizungumza hapa leo. Ndugu wana Bukombe, pamoja na manufaa haya tuliyozungumza, mradi wa vijana nimejulishwa pia kuna miradi mingine katika mikoa ambayo itapitiwa na mradi huu. Imezungumzwa mradi wa mkoa wa Kagera, Singida, Dodoma pamoja na Tanga na Manyara. Kote huko mradi huu utawafikia kwa ajili ya kuwapatia mafunzo vijana wetu. Wananchi, juhudi zote hizi ni kuhakikisha kuwa mradi unaleta manufaa kwa jamii na kusaidia kupunguza umaskini wa watu wetu. Nataka niwaambieni, haki ya mtu mmoja ni wajibu wa mtu mwingine, na wajibu wa mtu mmoja ni haki ya mtu mwingine. Kwa sababu hiyo, wale tunaopitiwa na mradi huu tunayo haki ya kunufaika na mradi huo, lakini tunao wajibu wa kuulinda mradi huu. Mradi huu utakapotokea na utakapokuwa unakamilika, haitatosha tu kulindwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Natamani kuwaona wananchi wenyewe tukiulinda kwa wivu mkubwa, kwa sababu utakuwa ni sehemu yetu na utakuwa na wenyewe unachangia kubadilisha maisha yetu. Niliwahi kuambia wakati fulani iko kwamba ili mradi wowote uwe mzuri, huo mradi lazima uwe wa wananchi. Mradi wowote ukiwa wakubwa mahali fulani, wananchi wasio na uhusiano nao, wananchi wale hawawezi kuona kama ni sehemu yao, na kwa sababu hiyo watatokea watu wachache watauhujumu. Lakini kama mradi huo unarudishwa kwa wananchi, wale wananchi wataona ule mradi ni wao, wataulinda kwa wivu mkubwa. Wakitokea wachache wanataka kuuhujumu, wananchi wenyewe watasema hapana, huu mradi ni wetu, ni lazima tuulinde kwa wivu mkubwa. Na kwa hiyo iko hiki mlichokifanya leo cha kuzindua mradi huu wa kuwapa mafunzo vijana, naomba kiendelee kufanyika na tuwe wabunifu zaidi ili tufanye mambo mengi zaidi. Nchi zetu za Afrika kama mnavyofahamu zina tatizo kubwa la ajira kwa vijana, si Tanzania peke yake. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka, kila mwezi ama kila mwaka vijana milioni 12 barani Afrika wanamaliza na kuingia kwenye soko la ajira, lakini ni 4% peke yake ambao wanaajiriwa kwenye ajira ambazo ni rasmi. Kwa hiyo ni wajibu wa miradi kama hii kutengeneza fursa za kuwachukua vijana hawa na kuwatengenezea utaratibu wa kuweza kujiajiri wenyewe. Wale watakaopata nafasi ya kuajiriwa waajiriwe, ili na wao wapate nafasi ya kuajiri watu wengine. Imani yangu, nimeona mfano wakati natembelea vijana waliokuwa wanafanya maonyesho hapa, nimeona moyo wa kufanya kazi. Nitawapa mfano wale ambao hamkuwasikiliza. Kikundi kimoja hapa cha mabinti wadogo wameniambia hapa kwa walianza wakiwa wawili kwa kazi ya ushonaji, na ile kazi ya ushonaji hawakuwa hata na cherehani, walikuwa na mtaji wa shilingi 20,000. Wakaanza kazi ya ushonaji Kwa kukodi cherehani kwa mtu.
Mradi huu wa vijana unaenda kukabiliana na changamoto hizi kwa kutoa ujuzi unaolingana na mahitaji ya soko, kuboresha upatikanaji wa huduma za kifedha, kuondoa vikwazo vya ujasiriamali na ajira binafsi.
Nchini Tanzania bomba hili linapita jumla ya mikoa 8, pia linapita katika wilaya zetu 27 na vijiji 231.
Zaidi ya shilingi bilioni 3.1 zimetolewa kwa vijana mbalimbali hapa nchini. Bilioni zaidi ya 69 zimetolewa kwenye halmashauri mbalimbali katika miaka ya fedha mbalimbali kuweza kuhakikisha vijana wanapata ile 4%, wanawake wanapata 4% na watu wenye ulemavu wanakumbukwa na kupata fedha hizi ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Mradi tumenufaika na kuweza kufungua akaunti jinsi ambavyo walivyotufikia, tumefungua akaunti na bado tumejikita kwenye kuweka hela na kutunza hela, kwa sababu watu wajue kwamba hela zinatunzwa kwenye akaunti.